Mwanangu, leo ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya ukeketaji, kukataa ukeketaji kwa mtoto wa kike, lakini pia tupo ndani ya Arusha Secondary School kwa ajili ya ishu nzima ya kipepeo kama unavyoona hapa kipepeo mambo kama haya. Sasa timu nzima Clouds pamoja na Mkapa Foundation pamoja na taasisi nyingine tupo hapa kwa ajili ya kuadhimisha na kumkumbusha mtoto wa kike kupotezea ngono na kuipenda kesho yake. Nguvu kubwa napewa na Minutes Maid ambao wanasababisha kuwepo maeneo kama haya ni kiji mwambafai kama hivi. Jina langu naitwa Modo, keep watching TST TV pamoja na Modoo TV Online. Subscribe hapo chini ili uweze kumaliza kila kitu. Twende ukaone ndani kwa mambo yalivyojiri. Okay.
Yeah.
Sawa, tumekuja Arusha leo vipepeo shule zaidi ya tano. Kuna Arusha Sekondari, Arusha Day pamoja na shule nyingine. Unaonaje kwanza vibe la wanafunzi kutoka Chuga?
Yeah. Chuga hajai kuniangusha, Chuga hajai kuniangusha. Ni kitu kizuri sana, lakini pia combination ya kukusanya hizi shule ime make sense sana. Unajua watu kufahamiana. Zamani kwa watu watoka sio kucheza madisco wapi, lakini hizi ni platform pia za wanafunzi kukutana na kufahamiana na kujenga urafiki. Umeona pale ambapo mtu ana uhitaji wa kitu fulani kwenye shule fulani, anajua mimi na rafiki yangu pale na vitu kama hivyo, lakini kikubwa zaidi ni the way ambavyo wamepokea kampeni ya Kipepeo. Wamepokea kwa moyo mweupe sana, yani kwa mikono miwili niseme, kwa sababu unajua tumekaa hapa toka saa ngapi, tuko hapa na wanasikiliza, unauliza maswali wanajibu, yani unajua, yani inaonyesha namna gani ambavyo umeelewa.
Okay. Zamani ilikuwa kipepeo tunazunguka pamoja na Fiesta. Kile kipindi cha Fiesta tunakuwa na kipepeo. Lakini sasa hivi imebadilika kidogo. Kuna kipi hapo?
Kipepeo ni kweli kipindi kile tulikuwa tunatembea na Fiesta, lakini kama alivyo mtoto alizaliwa wakati akawa mdogo, kakua na kipepeo na yenyewe imekua. Kipepeo sasa hivi na uwezo wa kusimama yenyewe.